Ni siku nyingine nzuri na hii ni Masasi na mshindi wetu wa Toyota Harrier kutoka Royal Pass ya PMBet anatoka Mpeta huko Masasi, na tumemfuata kama ilivyo ada ama kama tunavyofanya kwa washindi wengine. Ni Bwana Mohamed Muhibu, tupo naye hapa ili tuweze kuzungumza naye, na safari hii ilikuwa ni ya kuja kumkabidhi gari yake aina ya Toyota Harrier kutoka Royal Win Pass ya PMBet. Bana, mambo vipi?
Ah, fresh bwana.
Tumekuja paka nyumbani.
Eh, asante kwa kunifikia.
Tangu unaona kwenye website kumetangaza kwamba ni mshindi wa Toyota Harrier kutoka PMBet, ulijisikiaje kwanza ulipokeaje zile taarifa, lakini ulikuwa unaamini kama ushindi ni kweli?
Eh, najisikia vizuri ila imani ilikuwa ni asilimia 50 kwa 50 kwamba naweza kanifikia ama kuto nifikia, ila nashukuru kwamba mmenifikia.
Ulivyopata habari za ushindi, kuna ndugu yoyote ulimwambia ama rafiki ama jirani?
Kiukweli sikumshirikisha mtu.
Umefahamu lini PMBet?
Ah, inaweza ikafika miaka 4 sasa hivi.
Na unajishughulisha na nini sasa Bwana Mohamed?
Anajishughulisha na biashara.
Na una muda gani sasa toka umefahamu PMBet?
Ah, kiukweli na muda mrefu na kama miaka 4 hivi.
Michezo gani ambayo unaicheza zaidi ukiwa na PMBet?
Ni Aviator.
Kupitia
Oya oya hey. Simba Sports Club hatimaye wameshusha mapanga bwana. Mara baada ya kumaliza shughuli yao ambayo walikuwa wanaijua wanaifanya, hatimaye wameshusha mapanga na wanasema sasa Simba nguvu moya, Simba nguvu moya, na moja kwa moja sasa wanaelekeza nguvu zao kwenye kuelekea wiki ya Simba Day pamoja na usajili pamoja na ngao ya jamii. Mara baada ya zile kelele ambazo zilipigwa muda mrefu, zile kelele kwamba bwana Mangungu aliitisha mkutano wa dharura akafanya uteuzi wajumbe wa baraza la wadhamini. Sasa mara baada ya kelele kupita hizi siku mbili hizi, moto ulivyowaka, hatimaye kwenye peji ya klabu ya Simba Sports Club pale tayari kuna taarifa kwa umma pale imechapishwa na wanasema kwamba kwa yale yote yaliyofanyika kwa siku mbili tatu hizi wanaenda wanayasahau na sasa wanaelekeza nguvu zao kuelekea Simba Day, usajili pamoja na ngao ya jamii. Kwa hiyo ni taarifa ambayo imetolewa na Murtaza Mangungu pamoja na Crescentius Magori. Magori ambaye jana katika interview aliyopigiwa simu alisema kwamba Mangungu amefanya makosa kwenda kwenye huo mkutano, kufanya huo mkutano ambao ni kinyume na katiba yao, kwamba huwezi ukafanya mkutano ukajiamulia wewe kama mwenyekiti wa klabu bila kupitishwa na bodi ya wakurugenzi, kwa maana bila kukaliwa kikao na bodi ya wakurugenzi na kuona kwamba sasa mkutano utaenda kufanyika wapi, ajenda zitakuwa ni zipi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Crescentius Magori yeye jana aliweka wazi kabisa kwamba alichokifanya Mangungu alikosea, lakini Mangungu yeye kuongea kwake akaongea yote, akasema yeye anatetea maslahi ya klabu ya Simba na yeye ndio mwenyekiti wa klabu ya Simba, haijalishi amekaa kama bodi au hajakaa kama bodi, anaweza akafanya lolote. Mara baada ya hizo kelele, mvutano wa huku na huku, mvutano ulikuwa mkubwa sana, wa huku wa huku, wa kule wa kule. Magori anavutia upande wake, Mangungu anavutia upande wake. Mara baada ya kuchafua hali ya hewa, kelele kuwa nyingi sana na baadhi ya mashabiki kuingia na ubaridi kwamba sasa tunaelekea kwenye dabi tarehe 12, kuna tukio la Simba Day. Sasa kama viongozi wao kwa wao wanacharurana, wanatupiana maneno, itakuwaje kuwaje? Hii ilikuwa inaonyesha dhahiri kwamba tayari mashabiki wameanza kuingiwa na ubaridi hata kuelekea kwenye Simba Day. Pengine mashabiki wangekuwa wachache na pengine kuelekea kwenye mechi dhidi ya watani wao wangeanza kuingiwa na hofu kwamba huu mvutano na mgogoro ambao umetengenezwa huenda Yanga wakaenda kutumia advantage na wakawakandika Simba wakawafunga nyingi. Watu waliingiwa na ubaridi sana, waliingiwa na hizo hofu. Tumeshuhudia kelele zimekuwa nyingi sana mtaani, shabiki huyu akisema Simba Mangungu atoke aache timu yetu, huyu hapa akisema Mo yeye ndio yote kayakuza haya, huyu mwingine akisema Magori na jopo lake wote watoke, viongozi wapya waingie, viongozi waliopita wala msaada kwenye club. Maneno akawa mengi sana, mengi sana, mengi sana, lakini hatimaye wamekaa chini jana kwenye kikao kile cha bodi kilifanyika, ambapo pia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Magori mara baada ya kukaa pamoja na wajumbe pamoja na Murtaza Mangungu wamekuja na jambo moja tu kwamba yale yaliyozungumzwa na yale yaliyotokea kwa siku mbili tatu hizi yaliyozua taharuki sasa wanayaweka pembeni, wanayaweka pembeni, wanaingia kwenye ujenzi wa timu yao. Sasa wanarudi katika maeneo muhimu ambayo wanapaswa kufanya. Yale mengine yote walioyafanya wanayatupa huko na wanayasahau, Na sasa wanaingia katika maeneo yao muhimu, hasa katika eneo la usajili ambao bado Simba hawajamaliza katika eneo la usajili, lakini wanaingia katika eneo la wiki ya Simba Day ambapo tayari wameshaanza zile pilikapilika za Simba Day, wameshaanza uchangiaji wa damu, usafi na mambo kadha wa kadha, lakini pia wanaingia katika masuala ya msingi kuelekea dabi ya Kariakoo tarehe 12 Agosti ambapo Simba na Yanga watacheza katika huo mchezo wa ufunguzi wa ligi kwa maana ngao ya jamii, na mechi inapigwa pale Unguja Zanzibar, katika uwanja wa New Amani. Sasa mimi kama Friji Bovu nimejaribu kudig na nimejaribu kuingia deep sana kuona hili sakata lilivyokuwa. Jana nilikuwa nazungumza na mtu nikawa naambia Simba anaweza akawa ameseti ajenda labda wazungumze tu wao wawapumbaze Yanga kwamba wao wana vita, wao hawaelewani, lakini kumbe wanaelewana. Nilikuwa nazungumza na mtu jana, watu wakawa wananiambia hapana, kuna mpasuko. Ni kweli na ni kweli wazi kwamba Simba pale kuna mgogoro, hiyo iko wazi kwamba kuna baadhi ya viongozi wanavutia upande wao, kuna baadhi ya viongozi wanavutia upande wao. Kwa hiyo utulivu katika eneo la uongozi haupo, lakini just hebu kumbuka kidogo, vuta taswira. Msimu jana kulikuwa kuna mambo mengi yaliyotokea, lakini baadaye tuliona utulivu ulikuwepo. Mangungu alikuwa anaenda uwanjani, alienda kwenye mechi zote na walikuwa kitu kimoja kabisa na Simba mpaka Simba inafanya vizuri, almanusura abebe ubingwa, si ndio? Kwa nini leo haje afanye? Kwa hiyo mimi inawezekana kabisa ni kwamba hii kitu kilitengenezwa ili kuwapumbaza watu, lakini wako kitu kimoja, pengine wanajaribu tu kutengeneza tension, lakini ukirudi tena nyuma unakuja kuwaza kwamba hii tension wametengeneza kwa maana gani? Kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki wao huwaga waamini, hawaelewi kuhusu propaganda, hawaelewi kuhusu ajenda ambazo zinasetiwa ili kufifisha labda upande wa pili. Young Africans walifanya mkutano wao mkuu, wakaweka bajeti, wakatangaza bajeti yao ya mwaka huu. Yanga pia tunaona walitangaza ushindi kwa baadhi ya viongozi walioingia kwenye nafasi zao. Lakini pia baadhi ya viongozi waandamizi wakubwa kabisa wa kinchi nao wakichukua kadi. Kwa hiyo kama lengo ilikuwa ni kufifisha ule mkutano mkuu wa Yanga, then unapata kitu gani? Kwa sababu kumbuka Simba kwa pre-season, wachezaji wako huko wanafanya pre-season na leo wanacheza na El Merreikh pale, takupa matokeo mechi nilikuwa naiangalia hapa. Unaweza ukasema kwamba ilikuwa ni propaganda kwa sababu gani? Inakataa katika eneo la propaganda, lakini pia kwa namna moja ama nyingine inawezekana walikuwa wanataka tu wao ndo wazungumzi waue upepo wa Yanga, kina Shalulile, kina nani, usajili waliofanya Yanga wazungumzwi kabisa, Simba ndo wamezungumzwa, ingawa wamezungumzwa kwa mabaya, kwa sababu definition ya propaganda inasema ili uweze kutrend lazima usemwe kwa mabaya. Haji Manara aliwahi kusomea propaganda kwamba ili propaganda yako iweze kufika, ili hiyo ajenda ambayo unaisuka, ajenda hiyo ambayo unaisuka na unaitengeneza ili iweze kwenda mbali, lazima ajenda yao iweze kuleta mtikisiko kwelikweli kwa upande wako. Yaani hiyo ajenda unaweza ukaitengeneza ikaenda ikaleta athari ya moja kwa moja kwenye klabu yako, lakini ninyi mnajua kama ni ajenda na wala hakuna ugomvi kwenu. Athari hiyo ambayo mmetengeneza kwenye klabu yenu ikaenda kuharibu kabisa, ikawa na athari kwa upande wa klabu ya pili ambayo pengine walifanya vizuri katika usajili, pengine walifanya vizuri katika eneo la uongozi wao, pengine walifanya mkutano mkuu ambao ulikuwa ungeleta tija, maybe ungepewa mileage kwenye media, radio, TV, lakini pia na mitandao ya kijamii, labda pengine wangeshika hatamu wiki nzima Yanga Afrika. Kwa hiyo ajenda hiyo inasukwa, inatengenezwa tu ajenda kwamba Simba viongozi wazue taharuki kama vile hawaelewani. Huyu moja anaenda anaitisha tu mkutano, anafanya uteuzi wa uongo na kweli, alafu baadaye watu walioteuliwa wanakanusha, wanakataa. Mfano kama Mheshimiwa Amos Makalla, kwa wana mimi sipo katika masuala yenu. Lakini wakati huo huo klabu inatoa taarifa kwa umma kupitia kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Magori kwamba hatambui mkutano uliofanyika kule kupitia kwa mwenyekiti, na wakatoa kifungu cha katiba inayozuia hiyo. Na baada ya hapo mwenyekiti wa klabu anaomba interview Crown pale, anaenda pale Crown Media, anaomba ile interview, kaiomba mwenyewe, anaomba interview pale, anaenda anafanya interview na anaongea maneno kibao pale. Alafu hiyo hiyo chombo inampigia simu Magori, bwana Magori, haya yote yaliyofanyika 1 2 3 4 5 vipi? Magori anaanza kutapika nyongo kwamba kwanza Mangungu mwaka 2018 alikuwa wapi? Yeye ndio Simba kindakindaki bwana Magori. Anasema yeye ndio Simba, yeye ndio mfia Simba, yeye ndio anaipambania Simba. Mangungu alifanya kwa makosa na akatoa maneno kibao pale. Redio hiyo hiyo moja. Yaani Mangungu ametoka kuzungumza, alafu Magori anazungumza hapo hapo. Hiyo inamaanisha nini? Hakuna bifu.
Ingekuwa labda Magori anaongea na chombo kingine, sio pale sawa, lakini kwenye chombo hicho hicho ambapo Mangungu huyo huyo aliowakera, aliowavuruga kaenda kupiga interview pale, alafu wewe ambaye una hasira na wewe Mangungu bado unakubali kupokea simu ile ile kwenye chombo kile kile. Kwa hiyo ilikuwa ni ajenda ambayo waliseti, ambayo iliweza kuleta impact kwa upande wao, wakafanikiwa kuteka mitandao ya kijamii. Na hii ndio inamaanisha kwamba katika masuala hayo Simba ni wakubwa sana. Ni kweli kuna mgogoro, Simba wanahitaji kupata uongozi bora sana, wanahitaji kuondoa viongozi waliopita wale wazee. Wanatakiwa kupata viongozi wenye weledi, viongozi vijana ambao wana fikra chanya. Hawa sasa hawatawafikisha mbali, lakini hiki ambacho wamekifanya kusema ukweli, mimi nilishafikiria tangu mwanzo, hii ni kama propaganda, hii ni kama tu ajenda, lakini ajenda ambazo zina walakini ndani yake, kwa sababu huwezi ukafanya ajenda ambayo itawaumiza mashabiki, ajenda ambayo itafanya mashabiki waanze kuwachukia viongozi alafu mwanze kuwarudisha nyuma, huwa inachukua sana muda. Kwa mwisho wa siku wameshusha mapanga, wamekubaliana wote kwamba bana, sasa tufanye kazi, tuachane na hizi kelele ambazo hazina faida, na mwisho wa siku waweke nguvu kwenye Simba Day, waweke nguvu kwenye usajili, waweke nguvu kwenye wiki ile ya Simba Day pamoja na katika eneo la mechi ile ya watani wao Ngao ya Jamii. Endelea kuwa hapo, nitakuletea matokeo ya Simba na El Merreikh.
Nyingine nzuri, na hii ni Masasi, na mshindi wetu wa Toyota Harrier kutoka Royal Pass ya PMBet anatoka Mpeta huko Masasi, na tumemfuata kama ilivyo ada ama kama tunavyofanya kwa washindi wengine. Ni Bwana Mohamed Muhibu, tupo naye hapa ili tuweze kuzungumza naye, na safari hii ilikuwa ni ya kuja kumkabidhi gari yake aina ya Toyota Harrier kutoka Royal Win Pass ya PMBet. Bana, mambo vipi?
Fresh bwana.
Tumekuja paka nyumbani.
Asante kwa kunifikia.
Tangu unaona kwenye website kumetangaza kwamba ni mshindi wa Toyota Harrier kutoka PMBet, ulijisikiaje kwanza ulipokeaje zile taarifa, lakini ulikuwa unaamini kama ushindi ni kweli?
Najisikia vizuri, ila imani ilikuwa ni asilimia 50 kwa 50 kwamba naweza kanifikia ama kutonifikia, ila nashukuru kwamba mmenifikia.
Ulivyopata habari za ushindi, kuna ndugu yoyote ulimwambia ama rafiki ama jirani?
Kiukweli sikumshirikisha mtu.
Umefahamu lini PMBet?
Inaweza ikafika miaka 4 sasa hivi.
Na unajishughulisha na nini sasa Bwana Mohamed?
Anajishughulisha na biashara.
Na una muda gani sasa toka umefahamu PMBet?
Kiukweli na muda mrefu, na kama miaka 4 hivi.
Michezo gani ambayo unaicheza zaidi ukiwa na PMBet?
Ni Aviator.
Kupitia tovuti ya pmbet.co.tz ama nyota 149 nyota 23 alama ya reli ni njia sahihi ya kwenda kwenye ushindi mkubwa. Lakini nikukumbushe tu Toyota Harrier bado zinatoka na Jetour Dashing imebaki moja kwenye msimu huu wa Royal Win Plus. Ukicheza zaidi kwa dola kuanzia shilingi 500, mshindi ajaye huenda akawa ni wewe. Na tumetembea mikoa mingi na huenda mkoa wako ukafuata baada ya ushindi huu.